Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Najua kulikuwa kuna sintofahamu kubwa sana nchini kwa takriban wiki mbili sasa. Kama ambavyo mlielezwa kwenye taarifa za chama, nilikuwa kwenye ziara ya kichama, mimi pamoja na mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kamati ya fedha na masuala ya uchumi ya chama, ndugu Nasoro Mazrui. Tulikuwa kwenye ziara ya nchi mbalimbali, na madhumuni hasa ya ziara yetu ni kuhakikisha kwamba nchi marafiki wa Tanzania wanahakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka huu hapa nchini unakuwa ni uchaguzi wa huru, haki na unaoaminika, yani credible election. Na tumefanya hivyo baada ya uzoefu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyinyi wote ni mashahidi namna ambavyo nchi yetu katika uhalisia ilirudishwa kwenye mfumo wa chama kimoja baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo wagombea wa vyama vya upinzani wa maeneo mbalimbali zaidi ya 96% walienguliwa kwa njia tofauti tofauti kugombea, na hivyo kuifanya wagombea wa Chama cha Mapinduzi kubakia kama wagombea peke yao kwenye uchaguzi. Sasa nchi yetu sio kisiwa. Nchi yetu ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, ni mwanachama wa Umoja wa Afrika, ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni mwanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, na ni mwanachama wa nchi za Jumuiya ya Madola. Na taasisi zote hizi zina itifaki mbalimbali kuhusiana na masuala ya demokrasia. SADC wana itifaki yao ya demokrasia na uchaguzi. Umoja wa Afrika una itifaki yake ya demokrasia na uchaguzi. Umoja wa Afrika Mashariki vile vile, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Madola. Na tumezunguka kuwataarifu marafiki wa Tanzania kwamba hali ya kidemokrasia nchini kwetu si nzuri na mazingira yanawekwa ya kuhakikisha kwamba nchi inarudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa tumewataka na tumewaomba viongozi wa mataifa mbalimbali kuzungumza na serikali yetu ili kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ya uchaguzi huru, haki na unaoaminika, yaani free, fair and credible election katika mwaka 2020. Na ziara yetu ina phase mbili. Tumemaliza phase ya kwanza, tunakwenda phase ya pili. Ilikuwa ni lazima nirejee wiki iliyopita kwa ajili ya kesi. Bahati mbaya nikapata matatizo ya afya. Nimerejea jana. Leo tulikuwa tuna kesi. Actually leo nilikuwa na kesi mbili. Kuna kesi ya uchochezi ambayo mahakama imesema kwamba nina kesi ya kujibu, kwa tutaanza kujitetea mwezi Machi tarehe 17, na nilikuwa na kesi ambayo nimemshtaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuvunja katiba kwa kitendo chake cha kumuondoa aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kabla hajatimiza umri wa kustaafu. Kwa sababu katiba inasema mtu akishateuliwa kuwa CAG anatakiwa akae madarakani mpaka atakapofikia umri wa kustaafu wa miaka 60 au umri ambao umewekwa na sheria itakayotungwa na Bunge. Umri wa kustaafu wa miaka 60 upo ndani ya katiba. Umri wa kustaafu uliowekwa na sheria ya Bunge ni miaka 65.
Na aliyekuwa CAG Profesa Assad wakati anaondolewa alikuwa na miaka 58. Kwa hakuwa ametimiza miaka 60 ya katiba wala hakuwa ametimiza miaka 65 kwa mujibu wa sheria. Sasa kama mnafahamu, masuala ya kikatiba haya ni masuala ambayo mahakama ndio inayoweza kutoa tafsiri. Na si kweli kwamba anayeteua ana mamlaka ya kutengua. Kwa mujibu wa katiba, ukishateuliwa kwa CAG unakaa mpaka mwisho, ama ustaafu au iundwe tume ya kuchunguza. Kwa hiyo tumeenda mahakamani ili mahakama iweze kutoa tafsiri, na pia kesi ilikuwepo leo na sasa itaendelea tena tarehe 11 mwezi Machi. Kwa hiyo nimerudi nchini kwa ajili ya kuweza kushughulika na hizo kesi, lakini pia na masuala mengine ya chama. Kama mnavyoona kuna uchaguzi ndani ya chama, na pia kuendeleza shughuli nyingine mbalimbali, kuna shughuli za jimboni na kadhalika, na kuendelea kuihami demokrasia yetu ambayo iko kwenye mtihani mkubwa sana. Sasa wakati niko nje lilizuka suala la wanafunzi wanaopata ujauzito kutoruhusiwa kuendelea na masomo na mkopo wa Benki ya Dunia, na lilileta sintofahamu kubwa sana, lilileta maneno mengi sana, lilileta vitisho mbalimbali dhidi yangu. Lakini kama nilivyosema wakati niko nje kwamba mimi msamiati wa woga haupo, kwa sababu ukishaamua kushiriki kwenye shughuli za harakati za kidemokrasia unajua kwamba umesha saini hati ya kifo, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Na kwa hiyo mimi mtu akitisha ni kitu ambacho yani kimeshapita, na muhimu ni kuhakikisha kwamba lile ambalo tunalifanya, je, ni jambo ambalo tunaliamini kwamba linaleta matunda mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Na nirudie kauli ambayo nimekuwa nikisema mara kwa mara, na nimerudia sana na napenda kuirudia, kwamba uzalendo kwa nchi, uzalendo sio kwa serikali. Serikali zinaingia na kutoka, na kuna serikali zingine za kidhalimu. Manake ukisema kwamba uzalendo ni wa serikali, manake ni kuwa kina Mandela wangepaswa kuiheshimu serikali ya makaburu, sababu ndio ilikuwa madarakani. Au kina Museveni wangepaswa kuiheshimu serikali ya Nduli Idi Amin, sababu ndio ilikuwa madarakani. Serikali zinaingia na kutoka. Kuna serikali za kidemokrasia, kuna serikali za kikatili, kuna serikali za kidhalimu. Ndio maana uzalendo hautafsiriwi kwa serikali. Uzalendo ni mapenzi kwa nchi. Na jambo ambalo tumelifanya kwa ajili ya kulinda haki za watoto kurejea shuleni ni jambo la kizalendo, kwa sababu unalinda maslahi ya maelfu ya wasichana hapa nchini. Na naamini kabisa kwamba tumefanya jambo ambalo ni sahihi, na serikali inajua kwamba sisi tuko upande sahihi na wao hawakuwa upande sahihi. Kwa sababu serikali yetu ilichokifanya ni kuwadanganya Benki ya Dunia kwamba watoto watasoma. Na serikali yetu ina rekodi Benki ya Dunia katika, kwa sababu Benki ya Dunia kuna utaratibu wa kuweka wazi nyaraka. Mnapoomba mkopo, mnatakiwa mruhusu Benki ya Dunia waweke wazi kwa wananchi wenu wafahamu kwamba kuna mikopo ambayo mmeomba. Toka serikali ya Magufuli iingie madarakani, kuna mikopo mitatu ambayo serikali imeomba Benki ya Dunia. Na mikopo yote hiyo ikiwemo huu wa elimu, serikali iliizuia Benki ya Dunia kuweka wazi nyaraka za mikopo. Kwa hiyo kwa nini inaficha? Ni kwa sababu haitaki wananchi wajue aina gani ya mikopo ambayo wameomba.
Hata huu mkopo ambao jana wamezindua TASAF awamu ya tatu, kwa sababu ni mkopo ambao uliidhinishwa na bodi ya Benki ya Dunia mwezi Septemba mwaka jana. Na wenyewe pia serikali ilificha nyaraka za mkopo zisiwekwe wazi na nyingine yoyote huko nyuma. Kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, ulikuwa ukienda kwenye tovuti ya Benki ya Dunia unakuta maombi mbalimbali ya mikopo ya kila nchi na ya Tanzania ikiwemo. Baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, imeiambia Benki ya Dunia kwamba sisi hatutaki watu wetu wajue nini ambacho kinaendelea. Ndio maana tulijua kwa kuchelewa sana swala zima la watoto wa kike. Lakini nyinyi wote ni mashahidi, mnafahamu Rais Magufuli alitamka hadharani, sio kwa uficho, kwamba watoto yeye hatasomesha wazazi. Na sisi tunawaambia kwamba si yeye, ni nchi, ni katiba. Katiba ndio inatoa haki ya watoto kusoma. Lakini ilani ya uchaguzi ya chama chake ambayo yeye aliinadi kuomba kura imetamka waziwazi kwamba watoto wataendelea kusoma. Sera ya elimu iliyoko sasa hivi imetamka waziwazi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuendeshwa na huimu ya mtu mmoja. Sisi tunapaswa kuendeshwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria mbalimbali za nchi yetu. Kwa mimi naamini hili limekwisha, kwa sababu tumejenga hoja zetu. Serikali inapaswa kufafanua, inapaswa kuhakikisha watoto wanarudi shuleni, itapata pesa. Hakuna mtu ambaye alikwenda kuzuia kwamba msipe hela serikali. Tumeenda kuiambia Benki ya Dunia kwamba serikali imewadanganya, watoto hawatasoma. Kwa hiyo serikali ikisema watoto watasoma kwa commitment kwamba watoto watasoma, wapeni hizo hela. It was very simple. Hizi panic zingine ni panic za kawaida, na pia ni panic ambazo zinaonyesha kwamba watu wa CCM wanahamaki bila kuelewa mambo na hawaelewi dunia inafanya kazi namna gani. Hakuna mtu mmoja ambaye anaweza akazuia lolote la Benki ya Dunia. Mimi hiyo power sina, kwamba mimi naweza nikaenda Benki ya Dunia nikamwambia msiwape hela serikali ya Tanzania. Hiyo power mimi naitoa wapi? I don't have that power. Lakini kwa sababu watu wengi wa CCM wana udhaifu mkubwa sana wa kuelewa mambo ya kimataifa, wao wanaamini kwamba Zitto kazuia pesa. Mimi sina hiyo power ya kuzuia pesa. Lakini kuna mifumo ndani ya Benki ya Dunia, kwa sababu tumesaini mikataba ya Benki ya Dunia kwamba lazima taarifa ziwe wazi na wananchi wana haki ya kutoa kuhoji, na tumetumia mifumo hiyo ambayo serikali imesaini. Sasa njia pekee kama serikali inataka pesa, maana tunajua serikali haina pesa, inategemea sana mikopo. Kama inautaka huu mkopo, iruhusu watoto waende shule na jambo hili litakuwa limekwisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.